أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaendelea na darsa yetu kuhusu kanuni zinazotawala ulimwengu. Safari yetu imekuwa ni ndefu, hatimaye tulifikia hatua ya kutaja hizo kanuni. Kanuni namba moja ilikuwa ni sunnatu tadafu, kwa maana ya kanuni ya Mungu katika kupambanisha viumbe vyake, na tukaeleza kwa kirefu namna gani mapambano na msuguano na ushindani baina ya viumbe vya Mwenyezi Mungu kuwa ni kitu endelevu tangu Mwenyezi Mungu alipotuumba akamwacha Ibilisi kwamba aendelee kuwa hai, ilikuwa ni ishara ya mapambano kuendelea. Mapambano baina ya haki na batil yataendelea kuwa ni mapambano ya daima mpaka kiyama kisimame. Na Mungu akawaambia mwanadamu na Ibilisi washuke ardhini, na akawaambia kwamba ba'dhukum li ba'dhin aduwwun, mtaendelea kuwa baadhi yenu kwa baadhi ni maadui. Tumelieleza kwa kirefu sunnatu tadafu, pakiwepo na hali ya kupambanishwa viumbe vya Mwenyezi Mungu, hatima yake kuna kinachoshinda na kuna kinachoshindwa. Ghulibat sayaghlibun. Na ikiwa ni hivyo basi kinachofuata ni sunnatun nasri, kanuni ya Mwenyezi Mungu katika ushindi. Ushindi unapatikana vipi? Ushindi katika hali zote za viumbe vya Mungu, na hatuna maana ya ushindi katika medani ya vita tu, bali katika misuguano yoyote ile, katika mapambano yoyote, katika ushindani wowote ule, kuna mwenye kushinda na kushindwa. Lakini kanuni za Mungu zipo katika kumwekea utaratibu mwanadamu kwamba akifuata utaratibu huu atashinda, akienda kushoto akafuata utaratibu ule atashindwa. Haya ndio tulioyaona na tukaelezea sababu za ushindi ni zipi kwa mujibu wa Qur'an, na tukaona mambo ya msingi kabisa kwamba unaweza ukawa unamwamini Mungu, unamtegemea Mungu, lakini pia usishinde katika jambo lako kwa sababu umekosa baadhi ya masharti na taratibu ambazo Mungu kaziweka. Leo tumemaliza kama tulivyoahidi katika darasa iliyopita, tumemaliza kanuni namba 2 ambayo ni sunnatun nasri, ambaye hakwepo arejee katika darasa za nyuma. Leo tunaingia katika jambo jipya, kanuni namba 3, sunnatul makri, walkaidi. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu katika mambo ya makri na vitimbi. Hili ni jambo la msingi sana, na nitapenda mniazime masikio yenu tuweze kulielewa, kwa sababu lau ukilielewa vizuri utagundua kwamba mwanadamu anatakiwa aishi katika maisha haya ya duniani kwa woga wa hali ya juu, asiwe anaamini kwamba yuko salama na makri ya Mungu, kwa sababu tabia ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haraka katika kumtandika mja kwa lile jambo alilofanya ambalo silo, hana haraka. Na Mungu amesema katika Qur'ani, yastadrijuhum min haythu la ya'lamuna au la yash'urun, la ya'lamun, kwamba Mungu anakukokota taratibu, anakupeleka taratibu kiasi wewe hujui, mpaka akutie shimoni ni dakika ya mwisho. Sasa tukiyafahamu vizuri, tutaishi kwa wasiwasi katika haya maisha. Hatutokuwa tunaamini kwamba tuko salama na makri ya Mungu wakati tunafanya mambo sio ya sawa sawa. Ni jambo la msingi sana. Hawezi kuwa anajiamini mtu kwamba amesalimika na makri ya Mungu ila mtu fasik. Na haya maneno ni aya ya Qur'an. Kwa hivyo hatuko salama na makri ya Mungu. Salama yetu ni kufuata ya Mungu. Kwa hiyo lazima tulisikilize kwa umakini, na kama nilivyosema ni jambo la msingi sana. Neno makri tunalitumia katika lugha ya Kiswahili. Waswahili wakisema makri wana maana, na ukirejea katika vitabu vya maulamai utaona imeelezwa kwa kirefu. Sisi hatutaki kuanze kuchambua, tutamaliza nusu ya darasa kueleza maana, lakini pamesemwa ni at-tadbiru bi khafai, ni kule kufanya mipango ya kutekeleza jambo lakini kwa siri, hulitekelezi kwa wazi. Mtu anayefanya makri na vitimbi huwa hafanyi jambo kwa wazi, hupanga mikakati kwa siri. Naomba tuyaandike maneno haya kwa herufi kubwa, kwa sababu yatatuongoza sana huko tunapokwenda. At-tadbiru, mikakati, unapanga mambo yako kisha unayafanya kwa namna ambayo si ya wazi. Inawezekana dhahiri ya yale mambo ikaonekana kwamba ni jambo fulani, lakini batini yake ikawa ni jambo jingine. Mungu anayafanya hayo dhidi ya wale wanaoyafanya mambo dhidi ya viumbe wengine. Sitaki twende mbio sana kuelezea, nataka nitoe kisa, masimulizi ya kweli ambayo yatasaidia kila mmoja kuelewa maana. Ni rahisi sana kuelewa kwenye kisa, alafu baada ya hapo hizi aya za Mwenyezi Mungu nyingi nyingi sana tutazielewa baada ya hapo, kwa sababu kwenye vitimbi tu al-kaid kuna aya zaidi ya 40 zimetaja neno hilo, na hatuna maana kwamba palipotajwa ndio kuna maelezo hayo. Kuna visa vyenye kuashiria hayo yaliyotajwa kwa jina kaid, nazo ni aya nyingine nyingi. Tutoe kisa cha kweli kwanza kitusaidie kuelewa nini maana ya makri na kaid. Katika nchi ya Saudia palitokea kisa cha kweli miaka kadhaa iliyopita. Palikuwa na mama mmoja anaishi na mumewe katika mji wa Riyadh. Huyu mama alikuwa ni mke wa huyu bwana, lakini huyu mama ana baba yake, na baba yake yuko hai, na yule baba yake ana mke ambaye sio mama yake na huyu binti. Nadhani tumeelewana. Bila shaka mara nyingi mahusiano yanakuwa si mazuri, kunakuwa kidogo kuna beria baina ya binti na baba yake kiasi fulani, tukubali huo ukweli. Lakini hali hiyo ilikuwepo. Kwa bahati mbaya yule baba mtu akafa.
Na alikuwa tajiri mkubwa sana. Alipokufa mirathi ikagaiwa na binti yule akapata. Zilikuwa pesa nyingi sana. Akamwambia mumewe, mimi kwa pesa hizi nilizozipata, mimi napenda mambo ya pwani na maisha ya pwani. Kwa nini tusiame hapa Riyadh twende tukaishi Jidda? Tujenge nyumba yetu pwani nzuri, tununue eneo, alafu tuishi maisha yetu. Mimi napenda mazingira hayo. Mume akamkubalia. Lakini mume akamwambia, lakini sikiliza, haya mambo ya kwenda kutafuta kampuni ya ujenzi na kuanza kuingia mikataba na sheria hii na ile na kufuatiliana, tuachane nayo. Acha mimi nichukue jukumu la kujenga mwenyewe, nisimamie mwenyewe. Nikabidhi, andika kwa jina langu, alafu mimi nitasimamia kila kitu. Tuepukane na kero za makontrakta hawa na makampuni yao. Sawa sawa, wewe mume wangu, baba wa watoto wangu, hakuna neno. Akachukua pesa zile mama yule akamkabidhi mumewe. Mumewe akaenda Jidda na akajenga kasri hiyo, vila, nyumba kubwa ya kisasa maridadi, kiasi kwamba anaisimulia ni huyu mama sasa, baada ya kuwa kisa kimefikia hatima, yeye ndo anakuja kukisimulia yaliyomfika. Anasema tukahama, tukatoka Riyadh tukaenda Jidda. Anasema nilikuwa na furaha katika maisha yangu, sikupata furaha hiyo. Nyumba ilikuwa kubwa ya kisasa, kisha ninaishi na mume wangu nampenda, tunaishi na watoto wetu katika nyumba nzuri sana na maisha mapya ambayo nilikuwa nikiyaota, na hasa baada ya kuwa nilipata tabu na mke wa baba yangu. Sasa nimepata changu na mimi naishi na mume wangu. Anasema ghafla siku moja mume wangu anaingia na mwanamke, ananiambia hivi, huyu ni mwenzako, ataishi nyumba hii, mtaishi pamoja. Akamwambia umeoa wala hujaniambia, basi sawa, lakini pia unamleta katika nyumba yangu. Si ilikuwa umpeleke hata mahali pengine angalau mkaishi huko, kwa nini lazima umlete katika nyumba yangu? Bwana yule akamwambia yule mke wake, nani kakwambia hii nyumba yako? Akamwambia muogope Mungu wewe, hii ni nyumba yangu na tumekubaliana na ni urithi wa baba yangu na nimekupatia pesa. Akamwambia hapana, hii sio nyumba yako. Wewe imma ukae na mwenzako, huwezi katafute pa kukaa. Wakati huo tayari nyumba ishaandikwa kwa jina la ya mume. Waume kina sisi jamaa, eh? Ili mradi mama yule anasema hali ilivyokuwa hivyo, nilipatwa na dharba kubwa sana. Nilikusanya watoto wangu nikaondoka nao mpaka kwetu kwa mama yangu Riyadh. Nikifika, mama yangu ni mtu mzima, ni mwalimu alostaafu, yuko nyumbani tu anakula mafao yake. Pia ikawa ni dharba kubwa kwa mama yangu, ikawa dharba kubwa sana. Hali iliyonipata mimi, nilianza kupatwa na maradhi ya afya ya akili, sonona, msongo wa mawazo, yani kwa maana depression, sonona ikanipata kiasi kwamba mama yangu akamtafuta rafiki yake ambaye ni mtaalamu wa mambo ya ushauri nasaha, akawa ananitibu, anakaa na mimi vikao, kikao namba 1, namba 2, ili anitibu kisaikolojia hali iliyonipata, dharba iliyonipata. Anasema kwa bahati nzuri tukaenda na yule rafiki yake na mama yangu mpaka hali yangu ikawa nzuri. Mama yangu akaniambia, mwanangu, binti yangu, we akili yako nzuri, ulikuwa ukifanya vizuri shuleni, rudi kasome. Nikaenda college nikasoma, nikawa nimetulia sasa na focus kwenye elimu. Bahati nzuri nikaenda katika kidato cha juu nikamaliza, nikaamua kuingia kusomea medicine, udaktari. Nikachaguliwa, nikawa ni miongoni mwa watu waliochaguliwa kwenda kusoma Marekani. Nikaenda na ndugu yangu mwanaume kama mahram, nikaenda Marekani nikasoma. Nimesoma mpaka nikafikia kuspecialize takhasus. Miaka 9 nimekaa Marekani nikisoma.
Nikahitimu masomo yangu vizuri sana katika upasuaji. Nilikuwa mtaalamu hodari katika mambo ya upasuaji na tajimili, kuhakikisha mtu ambaye amepasuka pasuka, wameungua ungua, namrejesha vizuri Marekani. Nikarudi nchini, nikaajiriwa katika hospitali kubwa sana Riyadh, daktari bingwa. Niko na watoto wangu na familia yangu, mama yangu, tunaishi. Anasema siku moja nilipangiwa kwenda Uingereza mkutano, mambo ya mikutano ya wataalamu. Ilikuwa kesho natakiwa niende airport, niondoke niende Uingereza nikahudhurie kwenye mkutano. Leo kabla sijaaga hospitali, akaja mtu akaletwa mgonjwa, mume na mke, hali zao mbaya sana, wamepata ajali, hali mbaya sana. Nikaamua kuvaa tena nguo za kazi, nikaingia masaa 8 operation mpaka wakarejea katika hali ya sawasawa, mimi nikaondoka. Siku ya pili nikasafiri kwenda Uingereza kwenye mkutano. Nilikaa kwenye mkutano Uingereza wiki 2. Niliporudi baada ya wiki 2, niliporipoti tu hospitali, nikawa nakagua, nikaletewa faili, nikaambiwa hao ndio wale wagonjwa ambao uliwatibu kabla hujasafiri. Faili lao ndo hili, wanaendelea vizuri. Nikawa napekura kukagua faili, nikitizama jina naona, mbona huyu ndio alikuwa mtalaka wangu huyu, mbona huyu ndio alikuwa mume wangu, alafu yuko na mkewe, aliwatibu bila kujua. Nikaondoka guu mosi guu pili mpaka kwenye chumba ambacho wamelazwa, nikiwa nimevaa mask. Nikifika pale namuuliza mgonjwa, wewe ndo fulani? Anasema wewe ndo fulani. Ndio mimi ndo fulani. Namuuliza unanikumbuka mimi? Anasema sikukumbuki. Anasema nikatoa ile mask nikamwambia mimi nilikuwa mke wako. Aliponiona tu na kunifahamu, anasema alilia kilio cha mtoto mdogo. Anamuuliza unalia nini? Anamwambia mimi bwana nilishaona mauti, Mungu kaniokoa, na mimi nilikuwa nakuandama wewe, nimetoka Jida na kuja Riyadh, najua taarifa zako kwamba umesoma, umekwenda nje, umesoma Marekani, umerudi, sasa una kazi kubwa na mshahara mkubwa na watu wote wanakuheshimu. Nilikuwa ninakuja mimi hapa Riyadh ili nikuumize zaidi, nije nikupokonye watoto, lakini Mungu akanionyesha njiani kabla sijafanya hilo, na kuomba tafadhali nisamehe sana. Anasema nikamwambia sikusamehe, labda unirejeshe mali yangu, urithi wa baba yangu umeninyang'anya, umeishi na mkewe. Anasema bwana yule akasema nakupa nyumba, chukua nyumba yako, nimekurejeshea. Anasema nikapokea nyumba yangu, nikamwambia nimekusamehe. Mama huyu daktari anasema kwa furaha nilokuwa nayo nikaiuza ile nyumba, thamani yake ilikuwa imepanda mara nyingi, mara nyingi sana. Kwa furaha nilokuwa nayo theluthi, robo tatu, yani nilibakiwa na robo moja, robo tatu ya mali yote, thamani yote ya nyumba nilitoa sadaka. Nikabakiwa tu na robo moja katika robo nne, nikatoa sadaka. Sasa yeye mama huyu ndo amekuja kusimulia kisa hicho. Haya ndiyo alomfika, lakini hatima yake ikawa ile. Swali, haya yote yako nje ya mkono wa Mungu? Unaona namna Mwenyezi Mungu anaweza kumkokota mwanadamu akamfikisha katika hatima. Mnakumbuka kisa cha mwanzo tulichowaambia cha wale mapacha wawili? Mmeona makri ya Mungu. Mnakumbuka kisa kingine tulichohadithia cha yule mrithi aliyenyang'anywa mali miaka 20, yule alompokonya Akaenda kumchumia huku, alipokuja kufa ghafla, mrithi pekee akawa ni yule aliyonyang'anywa, akarithi mali yote na faida. Tunataka kusema hapa kuna kitu kinachoitwa makri ya Mungu. Tuko pamoja mpaka? Mungu anasema wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Watu hufanya vitimbi, hufanya mikakati ya siri, na Mungu hufanya yake. Lakini Mungu ni mbora wa kufanya hayo. Yastadrijuhum, anawapeleka hatua kwa hatua mpaka unafikia katika hatima ambayo hukuitarajia. Hili hajasalimika yoyote katika sisi. Lazima tuwe na tahadhari sana na Mungu katika hilo. Sasa tuingie katika darsa. Nadhani wengi tumeshaanza kuelewa maana ya makri na kaidi ya Mungu, namna Mungu anavyoweza kukokota taratibu taratibu. Sasa kabla ya hapo tufafanue jambo jingine muhimu kwa wale waliokuwa nyuma katika darasa zetu. Rejeeni katika mfumo namba ngapi? Namba 4. Unasemaje? At-ta'yidu. At-ta'yid tulisema ni kupata auni ya Mungu. Auni ya Mungu maana yake msaada wa Mungu kwa namna isiyokuwa wazi, eh? Msaada ule aliopata yule Msudani yule alopigwa makofi yule mwendesha baskeli, eh? Kuna mambo unayoyafanya wewe alafu unaghafilika kwamba kuna mipango ya Mungu katika kuendesha mambo pia ambayo haiko wazi. Lazima tuelewe hili. Hebu tutizame aya katika surati Nisa aya ya 9. Mungu anasema hivi: waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Hii aya inasema hivi, na waogope wale ambao lau wangekufa wangeacha nyuma yao kizazi dhaifu, watoto dhaifu. Watoto dhaifu manake mayatima ambao hawana msimamizi. Basi na wamche Mungu na waseme maneno ya sawa sawa. Hii aya bado haijaeleweka, dhahiri yake ndio hiyo. Tumeelewana? Mungu anasema na waogope, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqu Allah waliyaqulu qawlan sadida. Aya hii maana yake ni nini? Falyattaqu Allah, na wamwogope Mungu katika kudhulumu mayatima, kwa sababu wao wenyewe wanaweza kuondoka wakaacha yatima. Kwa maana kwamba madhali wewe unaweza kuacha yatima, ogopa yatima wa wenzako, kwa sababu ukifanyia dhulma mayatima wenzako, maana yake ni kwamba unafungua milango ya uwezekano wa yatima wako kufanyiwa. Namna ya kulinda yatima utakaowaacha ni kujali yatima wa wenzako. Hizi ni kanuni za Mungu, na hakuna mwenye dhamana ya kwamba hawezi kuacha yatima. Hakuna kwamba umechukua ahadi kwa Mungu kwamba wanao hawatakuwa yatima, wajukuu wako hawatakuwa yatima. Maana sisi ukishaanza kuwa na wajukuu unahamisha mapenzi kule, wajukuu ndio marafiki. Sasa wajukuu wakiwa ni yatima ni wakwako. Ukitaka kujua, nenda katika fiqh ujue nafasi ya babu upande wa baba ni nini. Babu upande wa baba hata kuozesha na maamuzi ya ndoa ni ya kwake kuliko hata mtoto wake. Ndio sheria ya Kiislamu ilivyokuwa jamaa, kwamba wewe babu upande wa baba, mtoto wako wa kiume una mamlaka na watoto wajukuu wako kuliko baba yao. Tuko pamoja jamaa? Sasa hakuna mwenye dhamana kwamba hawezi kuacha yatima. Unataka yatima wako wakae sawa sawa, hebu anza kushughulikia yatima wengine. Ndio sitara kwa yatima wako. Ndio maana aya hii ya 9 katika surati An-Nisa. Kwa hiyo maisha ya duniani yanahitaji tahadhari ya hali ya juu. Unajua hiyo tahadhari ya hali ya juu inaitwaje? Inaitwa takwa. Ndio maana ya takwa. Tumeelewana kwamba Mtume amesema kwamba Takwa ni kama mtu kutembea katika miba alafu akatizama kwa makini anaweka wapi mguu. Haweki mguu kila mahala, anachagua pa kuweka mguu, kwa sababu akiweka ovyo ovyo atachomwa na mwiba. Takwa ni maisha ya tahadhari katika dunia hii. Kila mmoja aishi kwa tahadhari, asione amesalimika na makri ya Mungu. Fasiki ndio anayeamini kwamba yuko salama tu, kawafanyia wanasema mizengwe, kawafanyia mizengwe jamaa na hakuna kinachotokea, yote poa tu. Huyo ni fasiki. Ama mtu ambaye anamfahamu Mungu hawezi kuona amesalimika na makri yake. Anaweza kumkokota Mungu akamfikisha mahala hakutarajia. Sasa tufahamu kanuni moja kwamba aljazau min jinsi la amali. Umeelewana? Hiyo sio aya ya Qur'an jamaa, ni kanuni tu ambayo inakwenda sambamba na Qur'an, kwamba malipo yanatokana na amali ilivyo. Aljazau min jinsi amal, ile amali yako ndiyo inaleta malipo. Wanadamu wakisema malipo ni hapa hapa duniani, maana yake ni kwamba wana experience, eh? Maana yake kanuni za Mungu zitakukokota mpaka zikurejeshe mahala upate jambo. Ndiyo Mtume akasema mwenye kumchimbia ndugu yake shimo, yeye huanguka katika shimo hilo. Tuko pamoja? Fanyia mwenzako makri, hila, hadaa, unam blackmail mpaka unamfikisha mahala unaona umemweza sana. Ujue kwamba kuna kanuni za Mungu zinazohitaji utafiti dunia ifanye. Ndio tumesema kwamba katika sunnatu ta'yidi, kupata auni ya Mungu ni ulimwengu haujafanyiwa utafiti, eh? Unahitaji research, watu waangalie tajriba ya mwanadamu. Wewe katizame katika mji wako, katika eneo unaloishi, wale watu waliokuwa na vitimbi vya hali ya juu ambao wako katika miji yote. Ukienda miji yote utawakuta. Ukienda Tanga mjini utawakuta, ukienda sijui Kilimanjaro mjini utawakuta, ukienda ni wale watu ambao ndio wenyewe wenye mji wenye vituko. Mungu amewaita katika kaumu Saleh tis'u rahtin, tis'atu au tis'u, wallahu alam, rahtin. Watu ambao walisema si lazima tutoke tukamuue Saleh. Walipokwenda Mwenyezi Mungu akawaangamiza kabla hawajamfikia. Sio kama tumeelewana? Sasa kasome mpaka ujue makri za kimataifa. Mataifa ya kimagharibi yanafanya makri gani kwa wanyonge, kisha ufahamu kwamba Mungu naye yupo na ana taidi yake. Nimesema hili somo lazima tulisikilize kwa umakini, linahusu maisha yetu ya kila siku, linapaswa limtie hofu kila mwenye kumtambua Mungu. Tutizame aya za Qur'an. Mungu anasema katika surati An-Namli, wa makaru makran wa makarna makran, na wakafanya mikakati vitimbi vyao, mipango ya siri. Wa makarna makra, Mungu anasema na sisi tukafanya mipango yetu. Wamefanya na sisi tukafanya, sio? Wahum la yash'urun, ili hali hawajui. Fandhur kaifa kana aqibatu makrihim, tizama vipi ulikuwa mwisho wa vitimbi vyao. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, watu wa Saleh hao, kwamba tuliwaangamiza na watu wao wote, kwamba Saleh nabii wa Mungu hana dhulma kwa mtu yeyote, kasimamia kuwaongoza watu, pakasimama jamaa tisa vigogo hao wakimji, wanasema sisi huyu jamaa hawezi kutuletea letea hapa, eh? Wakaamua waondoke, wakamvamie katika nyumba yake wamuue. Katika lile pango walioweka, waliokuwa transit wamejipanga waondoke, Mungu akahakikisha limeanguka lile pango likawafukia. Lile pango walokaa wanasubiri waende, pakatokea lilotokea, ambapo ukiwapeleka wataalamu wa sasa hivi katika ule mfumo namba 1 na namba 2 watakuonyesha sababu za kuanguka hilo pango, eh? Lakini Mungu anasema yeye alilishusha likawafukia. Ile makri yao iliishia pale pale na makri ya Mungu ikatawala. Nadhani tuko pamoja.